Elewi hiki ambacho kinaendelea. Bodi ikishindwa ondoka. Bodi ikishindwa kulitatua hilo ondoka. Unakaa pale unasubiri nini? Na bahati nzuri nakumbuka kuna siku aliwahi kusema mwenyewe kwamba yeye ni shabiki lialia wa Simba, lakini ni mfanyakazi wa Simba, ila haimaanishi atakaa Simba milele. Kwa hiyo kuna wakati alipaswa kuondoka. Labda huu ndo wakati sahihi wa kuondoka.
Hizi simu za wanachama. Inawezekana kisha pia kwa wanachama kwa sababu ndio wamiliki wa timu.
Kama umeona kabisa alitatuki hili Priska,
Yeah.
Eh?
Mm.
umeona ni gumu hili aliweza kulitatua, kuliko uzidi kwenda kuharibu taswira inaelekea mitandaoni au kinaendelea kwa sasa hivi Simba.
Mm. Mm.
Ni bora angeondoka kama angenyamaza.
Mm. Lakini
Hivi taasisi binafsi huwa ule mfumo wa kuapa serikalini kwamba sitotoa siri huwa upo?
Simba sio taasisi binafsi.
Au
Ah, ni ya umma.
Ni
mfumo au
Ni ya umma.
taasisi ya umma.
taasisi yani kuna ya umma,
Yaani taasisi yoyote huwezi kutoa siri ya taasisi. Hiyo ni taasisi yoyote.
Hata kama ni public.
Yaani
wengine wanaapa huku kwingine huwa wapi?
lakini ni ethics, ni maadili ambayo yako wazi.
Aha.
Si mwandishi wa habari yule?
Labda Priska Haji amesema anaipenda sana Simba, si ndio? Anaipenda sana Simba na Simba inampenda sana Haji, hiyo haifichiki. Na Haji amefanya makubwa ndani ya Simba, hiyo haifichiki. Basi kwa kuwa Haji amesema anaipenda Simba, asaini wa mkataba ambao wao wamempa.
Wa milioni 4.
Asaini wa mkataba, si anaipenda Simba, asaini wa mkataba.
Mwaka wa pili sasa hivi amesema Ange.
Mwaka wa pili ambao asaini wa mkataba kama anaipenda Simba, mapambano yaendelee. Nje na hapo, nafikiri kona pekee ambayo Haji anakuja kukosana na Simba ni kwenye conflict of interest. Kuna mgongano wa kimaslahi. Sehemu kuna kona ambayo Haji na Simba hawaruki kwa bawa moja. Priska, una mkataba na Clouds, ndio? Lakini una business zako zingine ambazo unafanya nje ya Clouds, na wao wa taasisi nafahamu, as long as biashara yako unayofanya haina mgongano wa kimaslahi na taasisi, sio tatizo. Halikadhalika kwa Priva, kwa Edgar, hata kwangu mimi pia. Kama biashara unayofanya nje ya taasisi haina mgongano wa kimaslahi na taasisi, haiwezi kuwa tatizo lolote. Lionel Messi ana wadhamini wake ni Adidas, lakini Barcelona ni Nike. Yaani wanaomvisha Messi ni kampuni nyingine, anayoichezea wa mkataba, yani mshahara unalipwa na kampuni nyingine. Lakini hakuna mgongano wa kimaslahi kati ya club na sehemu ambayo Messi anafanyia kazi. Wanachotaka Simba ni kuziba sehemu ambayo wanaamini kuna mgongano wa kimaslahi. Ukisaini kandarasi ya Simba, maana yake kuna sehemu ambapo hutotakiwa kufanya ishu zako zingine. Mgongano wa kimaslahi huu ambao unakuja kutokea kati ya Haji wa Simba na Haji yule ambaye yeye anaamini yuko nje na Simba akifanya na kampuni nyingine, lakini kampuni ile iko na klabu ingine pinzani. Kuna mgongano wa kimaslahi. Namna pekee ya kutatua mgogoro ni kuna njia mbili pekee. Njia ya kwanza, Haji ni kusaini mkataba wa Simba, kuwa mfanyakazi wa Simba.
Kama ufiki maslahi yake.
Kama ufiki maslahi, kuna njia ya pili ni kusign out, kuwapa nafasi watu wengine, yeye akaendelee na maisha mengine. Na namna ya kuondoka kwenye taasisi yoyote, wape nafasi watu wakuite siku nyingine, ama wape nafasi hata wale sehemu ambayo unaenda wasiwe na tatizo na wewe. Leo nilitweet nikasema Simon Patrick wa Young Africans aliwahi kupata tuhuma, si ndio? Club ikamweka pembeni. Tulimsikia Simon Patrick akizungumza, lakini baada ya kujiridhisha akarejea kwenye club.
Hapana.
Ndani ya Simba kuna akina Bob Chiko, Patrick Rweyemamu, Ali Shatri waliwahi kusimamishwa.
Patrick Rweyemamu.
Hatukuwahi kusikia kuna kelele nyingi kama hizi. Watu wakajiridhisha, wakaona hakuna shida, wakarejea kambini. Si tatizo watu kukutuhumu, si tatizo watu kukusafisha na kurejea kundini. Tatizo pekee ni pale kwenye tuhuma. Kwa nini kelele ziwe nyingi? Ukisema ukweli unajua upasi kukumbuka chochote, na ukisimama kwenye uwanja wa ukweli utajiamini. Kwa nachofikiria, Haji ana nafasi bado, uzuri bado ana nafasi. Bahati nzuri Haji anapendwa ndani ya Simba, ana nafasi ya kujirekebisha yeye, kubow down, kuwapa watu nafasi ya kujiridhisha kwenye kile ambacho wana mtuhumu nacho. Kama ana shida watu watamrejesha kundini, kama ana shida kistaarabu utaenda. Hizi taasisi zipo, watu huja na kuondoka.
Ndani ya taasisi watu wanakuwa, watu wanabadilika, watu wanaendelea. Kukengeuka kupo. Toa chumba cha watu kujadili, toa chumba cha watu kukutafakari. Maisha ni mepesi ukikubali kwenye hiki kitu.
Sawa. Sawa, tutazame taarifa ya mchezaji wa zamani wa Manchester United Patrice Evra ameonekana kukerwa pengine na kile kinachoendelea kwenye masuala ya ubaguzi na amejaribu kutoa kama ushauri. Priva ametoa kitu gani?
Najaribu kuungana na Evra. Ni kweli sasa hivi ubaguzi umeenea sana katika mitandao ya kijamii, Priska. Na hata hapa kwetu kumekuwa na tabia ya baadhi ya mashabiki wamekuwa wanatukana sana mitandaoni. Yaani shida ambayo inawatesa wazungu ni ubaguzi katika mitandao ya kijamii, lakini sisi Watanzania kinachotutesa ni matusi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Evra anachokishauri ni kwamba kama Priska wewe ukiposti ama ukichapisha video ama sauti ya labda msanii wa Marekani, kama ni Instagram ama Twitter, wanakuban, wanakutumia ile message kwamba hii video huwezi kama kuna robots ambazo zipo katika mitandao ya kijamii wanaweza kudhibiti matumizi ya hatimiliki za mtu mwingine. Kwa hiyo anajaribu kuona kama unaweza kufanya hivyo vitu, ni kwa nini mitandao ya kijamii isiwe naweza kusense yale machapisho ama maudhui ambayo ndani yake yanakisi ubaguzi kwa lengo la kudhibiti. Kwa hiyo kama ukimbagua Rashford kupitia akaunti yako ya Twitter, Twitter inaweza kusense, na ikisense si tu inafuta ile posti yako, ikiwezekana wakuondoe kabisa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Evra ameshauri kwa wale ambao wanaendekeza ubaguzi kwenye mitandao, hawa watu ambao wanamiliki mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, watumie mbinu ama watumie maroboti ambayo yanaweza yakaakisi ama yakajua kuna chapisho ambalo limeambatana na lugha ya kejeli ama matusi. Na ndio maana hata ukienda katika mitandao ya wenzetu, ukijaribu kutuma lugha ya matusi yoyote ile, ina sense, inaweza kakataa kabisa ile comment yako. Au ukitukana kwenye akaunti ya mtu, kuna kuwa na watu ambao wameweka zile kama vitu vinaweza kutrack. Kuna lugha ambazo ukitumia tu katika mitandao ya kijamii inakuwa ni rahisi kuwa tracked. Kwa hiyo Evra anajaribu kushauri hao watu ambao wana abuse katika mitandao ya kijamii kula ban, ondoa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ubaguzi umekuwa kama ni kero. Binafsi naungana naye mkono. Kama unaweza kutrack umeweka nyimbo ya Priska aliyoitoa bila Priska kujua, kwa nini usifanye hivyo kwenye watu ambao wanabagua wenzao katika mitandao ya kijamii?
Sahihi kabisa. Yeah. Nafikiri teknolojia inaruhusu, ni kubwa, inawezekana.
Ni kubwa, inawezekana.
Kwa sababu ya muda tutazame unajua kuna wakati unajua mambo ya takwimu haya, lakini records huwa yana namna yake. Kila mtu ana namna ambavyo anaweza akasema Priska ni bora kuliko Privadinho ama Priva ni bora kuliko kwenye kazi.
Kuliko fulani. Kwenye nini labda kwanza hapo? Okay, sawa.
Kwenye kazi na hata kwenye majukumu yetu ya kila siku. Unadhani mpira haujawatendea haki wakina Iniesta na Xavi pamoja na akina Pirlo kwenye tuzo kubwa?
Nadhani Messi na Ronaldo ndo hawajawatendea haki.
Kina nani?
Yaani si mpira umekataa kuwatendea haki Pirlo, Messi, no.
Ndio.
Ronaldo na Messi ndo wamekataa kuwatendea haki Iniesta, Pirlo na Xavi. Naweza nikasema hivyo. 10 years back to back wamekuwa wonderful.
Wanachukua wao. Yes.
Of course msimu wa 2012 wengi walijaribu kujadili sana kuhusiana na Iniesta kubeba, lakini how dare unamtoa Cristiano Ronaldo alifunga magoli 60 ndani ya msimu mmoja.
Kweli.
Kuna msimu of course Messi ya kubeba kombe kubwa, lakini alifunga magoli 92 ndani ya mwaka mmoja. Unakwendaje kumpa Pirlo? So I think hawa viumbe wawili ndo tatizo. Na nadhani labda kama Pirlo, Messi na Iniesta wangezaliwa